Baada ya kuona kwamba tukiaddress haya maeneo matatu, vifo vya akina mama lakini vifo vya watoto wachanga vitapungua, tulikaa pamoja na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na wadau wetu Vodacom na Vodafone Foundation na Touch Foundation, ndio tulipokuja na huu mfumo. Ulianza zamani kidogo, ulianza kama miaka 12, 13 iliyopita kule Sengerema. Na maana unaona hata ukiangalia takwimu zetu, Shinyanga ina takwimu nyingi zaidi, lakini pia ina progress zaidi. Na ukiangalia hata Shinyanga hata kuanza kujilipia wanaendelea kujilipia kwa sababu ilianzia huko. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba hiyo inaweza ika-address hilo jambo, ndio tukaamua kuanzisha mfumo back then 2022, 2013. Na ulipoanza sasa ulikuwa kwenye Vodafone Foundation na Touch Foundation walikuwa wameweka somewhere kwenye Amazon Web Services, lakini baadaye ikabidi sasa kuhamishia. Si unafahamu kwamba maelekezo ya serikali, mifumo yetu yote especially ambayo ina sensitive data, financial, medical, zote lazima ziweze kuwa kwenye server zetu, angalau tuna uhakika kwamba tunaweza tukazilinda.
Mafunzo haya yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mikoa 16 ambayo imeshaanza kutumia mfumo wa M-mama, wao wanafanya kwa siku mbili, lakini kuna mikoa mingine ambayo bado haijaanza kutumia mfumo wa M-mama. Mafunzo haya yalianza tangu Jumatatu, kwa yanafanyika kwa muda wa siku 5, na yote yanahusisha maafisa TEHAMA ngazi ya mkoa na maafisa TEHAMA ngazi ya hospitali za rufaa. Tunafahamu kuna changamoto kubwa hasa upande wa matumizi ya mifumo hii ya TEHAMA, lakini maafisa TEHAMA ambao kwa ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri na ngazi ya hospitali zetu ni nguzo ama ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa watoe hamasa ya namna ya utumiaji wa mifumo hii. Lakini pia serikali imejipanga kufanya awareness, yani kuweza kuitangaza M-mama kwa ukubwa wake, na pia kwa kutumia nyanja mbalimbali kama video tutorials, matangazo mbalimbali, tutawezesha kutoa huduma ama kuelekeza namna gani mfumo huu unatumika ili kila mwanajamii katika jamii zetu aweze kufahamu namna gani anaweza kaomba huduma ya dharura kwa kupiga simu ambayo haina makato 115, na hadi baadaye kuweza kufuatwa na usafiri wa dharura hapo alipo mpaka kufikishwa kwenye kituo cha afya husika.
Watu hawa, mama mjamzito pamoja na mtoto, ni watu ambao mabadiliko huwa yanatokea ghafla. Anaweza akapungukiwa damu ghafla au mtoto akabadilika, kwa hiyo anahitaji huduma ambayo ni ya haraka. Kwa hiyo kwa kuna shida ambayo ilikuwa mawasiliano yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo watu wakaja na mfumo wa M-mama ambao unarahisisha mtoa huduma au mtu anayetafuta huduma kupata ile huduma kwa haraka. Ndio maana ikawa chukuliwa kama ni kitu ambacho ni cha haraka sana. Kwa hiyo kituo cha afya au mama mjamzito au ndugu wanaomzunguka wanaweza wakawasiliana na kituo au kituo kimoja kikawasiliana na kituo kingine ili kiweze kumsaidia mama ambaye apata matatizo ya ghafla na kuweza kupata huduma ambayo itakuwa ni bora. Kwa hiyo maafisa TEHAMA ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba mfumo unapatikanika masaa 24, huduma inatolewa masaa 24 na kuepusha vifo vya mama na mtoto.